Kwa kweli mimi niwapongeze kwanza kwa kazi kubwa mnayofanya kwa kulea vijana hawa. Vijana hawa ndio tegemeo la taifa kwa siku hizo za usoni. Sasa muda mwingi nyinyi ndio mnakaa na vijana wetu, na watoto wenyewe wametoka maeneo tofauti tofauti, sio Wanyamwezi peke yao hapa wala Wasukuma, hapa wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtoto ana tabia zake, ana mambo yake, ana culture zake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnavipata kwa ugumu, lakini mmekuwa mkipambana. Sasa hivi tunafurahia hata tukisikia jamani, matokeo ya form 4 tuangalie, tunajua 10 bora hatukosi. Matokeo ya form 6 tuangalie, tunajua 10 bora hatukosi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kulea vijana ambao kila mtoto ana tabia zake ni ngumu, lakini nyinyi ndio mnakuwa na watoto wetu muda mrefu. Niwapongeze sana, lakini niwatie moyo, muendelee kuwa na moyo huo wa uzazi, kuweza kuangalia na kuwalinda vijana wetu. Kikubwa wanapotoka wanakotoka, akishafika hapa, zipo sheria na taratibu za shule lazima wazifate ili tuweze kwenda sawa. Otherwise sisi kama wawakilishi, haya ulionieleza na mengine tunayozungumza tutaendelea kuyasemea, kwa sababu kazi yangu kubwa kwanza kabisa ni kutunga sheria, lakini pili ni kuisimamia na kuishauri serikali, lakini tatu ni kuwasemea wananchi wangu. Sasa ili niweze kufanikisha yote haya, basi hili la kuwasemea wananchi wangu, na nyinyi ni sehemu ya wananchi wangu kwa sababu mko kwenye eneo la utawala wa jimbo la Tabora mjini. Mimi nimeleta sadaka yangu kidogo kwa ajili ya vijana wetu ambao wanafunga, Wakristo kwa Waislamu, maana tuko kwenye mwezi wa mfungo. Mfungo wa Kwaresma, lakini kuna mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vijana wapo wanaofunga. Waislamu wanafunga, lakini hata kuna vijana wa Kikristo wanafunga Kwaresma. Kwa hiki kilichopatikana kidogo, mwalimu, angalau kwa siku mbili hizi tuweze kuwasogezea watoto wetu waweze kufuturu, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea kuonana na kuleteana haya na yale kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia.
Natoa shukrani zetu sana za dhati kutoka moyoni kwa kuja kwako hapa na kutupatia hii sehemu ndogo ya kutusaidia katika mfungo wetu. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki na kuongezea neema zake katika mambo yako.
Amina mwanangu, asante sana.
Asante.
Nashukuru. Na mimi nawatakia kila la heri na
Haya mwingine.
Asante kwa kuweza kutufikia siku ya leo katika shule ya sekondari Kazima. Asante sana. Kwa kipindi kama hiki, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma, tunapofanya matendo ya huruma au kusaidia watu kwa namna yoyote, tunaweza kupata baraka. Kwa hiyo hivyo basi, kwa namna ya pekee Mungu akubariki sana. Karibu sana Kazima. Na bariki kazi ya mikono yako. Mungu akubariki. Asante.
Vitu ni muhimu kwa sababu vitatutosheleza mahitaji yetu ya Ramadhani yote katika mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tunamuomba aliyojitolea mheshimiwa wetu, hata Ramadhani ijao asitusahau, aendelee kutukumbuka. Hivi hivi tuwe na ushirikiano mzuri na Mwenyezi Mungu atatusaidia.